Wakati wanafunzi wakihitimisha mwaka wa masomo wa mtaala mpya wa elimu wa CBC, baadhi ya wadau mkoani Mwanza wameiomba serikali kufuta baadhi ya kodi kwenye vifaa vya kufundishia na kisha kuongeza nguvu katika kuwajengea uwezo walimu ili kuendana na mabadiliko yaliyopo, kama anavyotueleza Innocent Alois.
Mwaka wa kwanza wa utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu unaozingatia umahiri CBC, wadau wa elimu wanasema bado changamoto zingalipo.
Walimu bado hawajapewa mafunzo mazuri ya namna gani ya kufundisha kwa vitendo.
Hatuwezi tukafundisha sayansi bila vifaa.
Ni nani mtoto wake akiomba mkate akampa jiwe au samaki akampa nyoka?
Si ndio? This is our science kit and
Zipo baadhi ya shule zimejiongeza, si kama zile.
this science kit we are going to use different materials.
Ni shule binafsi ya msingi iliyobuni mbinu ya ufundishaji wa masomo ya sayansi.
We are going to use na hii kiti yetu ya Nebrix, ukiangalia shule zingine za Tanzania hazipo.
Shuleni Nebrix Ilemela wanaita madini ndani ya boksi moja, yani science kit, iliyobeba zana zaidi ya 24 za kufundishia.
Uwepo wa science kit unaweza kutusaidia kuwa tunaweza kufanya kitu. Kwa mfano, mwalimu akiwa anaandika kwenye ubao, anatupa homework tunafanya na tunaelewa.
Kwa kuwa zamani tulikuwa tunafundishwa kwa kawaida kutumia vitabu. Sasa hivi science kit inaweza ikatusaidia sana kufaulu mitihani yetu na masomo yetu.
Ni nguvu ya fedha na huenda ikawa ni changamoto kwa halmashauri zenye uchumi kibaba.
Shule nyingi mazingira ni mazuri kwa sasa, hata kwa shule serikali zina maabara, lakini vifaa upatikanaji wake umekuwa ni tatizo. Bei ya hapa leo test tube ni shilingi 2000. Hebu imagine una shule ya wanafunzi 300, unataka ufundishe, utaweza kufundisha?
Lakini safari ya kimtaala ndo ishaanza na mwaka unakata. Wadau wanasema kuna mambo ni lazima yafanyike.
Ombi letu ni kupunguzwa vifaa, bei ya vifaa vya maabara. Leo hii vifaa hivi vinapatikana nje ya nchi. Tungetamani sana vipunguzwe kodi. Kwa nini kifaa cha elimu kiweze kuwa na VAT?
Au wanaweza wakatoa ofa kwa shule za serikali ili watoto wetu angalau wafanye sayansi kwa vitendo zaidi.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.